Kwa majina naitwa Elias Ngole, ni diwani wa kata ya Nyanguku. Nimeamua kumodoa namna ya maisha yangu. Wenye viti wa serikali za mitaa ndo wasaidizi wangu wakuu kwenye ngazi za jamii. Kwa hiyo walianza 2014, 2020, tukawa tunao. Kwa hiyo hawa ndo wamekuwa watekelezaji, ninachokiamini mimi kwamba ndo wamekuwa watekelezaji wa miradi yote inayoonekana Nyanguku. Sasa leo wanaenda kumaliza muda wao, tunafanyaje sasa? Hawa wenye viti wasiwe kama makarai kwamba tayari karai lilibeba zege, nyumba imeshasakafiwa, wanatakiwa waingie watu wengine, karai linatupwa nje. Sasa nilichokifanya mimi huku ni kuosha yale makoleo na yale makarai yaliyokuwa yanabeba zege na kuchanganya kokoto. Tumewaita ili tuje tufurahi nao, tumewapa mkono wa kwaheri wakajipange upya, bado tunawahitaji sana. Mengine sasa ya wajumbe wao huko hatuwezi kuingilia, lakini sisi tumetimiza majukumu, tumetekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Toka wameingia tulikuwa na zahanati moja, lakini leo wanaenda kuondoka tuna zahanati nne. Tulikuwa tuna shule moja ya sekondari, tuna shule nyingine ya pili ya sekondari. Tulikuwa na uchakavu wa madarasa, wameanzisha madarasa mapya na wameyajenga, lakini bado wamekuwa chachu ya kunisukuma mimi kwenye kamati yangu ya ODC kulingana na miundombinu ya barabara. Tumeenda mbali zaidi, tunabomoa na barabara mpaka za kwenda kuingia Nyang'hwale, kwa sababu mimi niko mwishoni mwa wilaya. Kwa hiyo hawa mimi bado naamini nyumba nzuri inajengwa na msingi imara, na msingi imara wa Nyanguku ni wao wenye viti wa vitongoji na vijiji. Ndio maana tumewaita tuwapongeze, lakini tujitathmini tulikotoka, tujue tulikotoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Ukilitambua hilo kiongozi, huwezi ukasumbuka. Haya madaraka tunayapata kutoka kwa wananchi, na wananchi ndio hawa. Maana yake tukibeba sifa, tukabeba sifa, tukabeba sifa, tusiwakumbuke waliotufikisha hapa, kati tunapotea. Na mimi nasema uwe ni mfano wa kuigwa. Inawezekana sisi tumeanza, kuna wengine watakuja kufanya vizuri zaidi yetu, lakini mimi nasema kama nilivyosema hapo, huu ni mwanzo na tumeanza. Huu moto utaenda kwa diwani yoyote atakayeingia Nyanguku. Sasa kama kuna diwani anataka kuja, labda anaona moto ni mwepesi, akae pembeni, sisi tuendelee.
Jina najulikana kama Charles Kurola, ila jina maarufu sana walioniita wananchi wangu ni Trump. Kwenye kipindi cha mama yetu Samia Suluhu, kwanza tumekamilisha ile secondary na kuifungua, alafu tumekarabati madarasa, tumejenga darasa moja. Kwa mfano kwenye upande wangu, nasemea upande wangu, nina boma la ofisi, ndio maana najivunia sana ofisi ya mtaa ya ambayo ni ya kisasa zaidi.
Cha kwanza, mimi jina langu ninaitwa Joseph Mshipi Masanja, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kakonda. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba ni yapi ambayo naweza nikajivunia ni kwamba kata hii kwanza, ukizingatia kwamba ni kata mpya, lakini mambo yaliyofanywa kwa ushirikiano kuanzia ngazi ya wenye viti na wajumbe wake, mheshimiwa diwani, ni makubwa mno, ukizingatia kwamba kuna shule mbili za sekondari zimejengwa, lakini kuna yani vyumba vya madarasa kote vinatosha. Tuna zahanati tatu unaona katika kata hii. Kwa ni mambo ambayo ni mimi nimejifunza. Tumekuwa na bega kwa bega tukiwa na ushirikiano huo, huwezi tukafanyaje tukayafanya hayo. Na maana hata kule ufanisi wa rais unaanzia na ngazi za wapi, za huku chini, kwa kumuunga mkono.
Na unafikiri kwamba uko ndani ya kipindi cha miaka 5 ambayo umeongoza baada ya wananchi kukuchagua, ni kipi ambacho wananchi wanajivunia kwamba tulikuwa na mwenyekiti amefanya 1 2 3?
Katika upande wangu, cha kwanza tumeona katika eneo la shule lilikuwa ni dogo, tumejitahidi tukishirikiana na wananchi tukanunua nini eneo, tukapanua eneo likawa eneo zuri la kutosha. Unaona, tulikuwa hatuna uwanja wa kujenga hata ofisi ya serikali ya mtaa, tumejenga. Kwa maana hiyo ni jambo la kujivunia sana.
Na mambo mengi tumejenga vyumba vya madarasa, unaona. Kwa hiyo na hata ile hali ya amani imekuwepo, hakuna yani hata huu wizi mdogo mdogo ni wa nadra sana. Kwa hiyo ndio.
Na pengine la mwisho, wakati mgumu kukitatua ukiwa kama kiongozi.
Cha kwanza ambacho kilinipa ugumu ni kutokana na hili changamoto la corona. Unajua hili changamoto la corona watu walinyamaza kimya, hata kule ile hamasa ya kwenda kufanya kazi ilikuwa ni ngumu sana kutokana na ule, yani sasa si tutembee, si tufanyeje? Ina maana kwamba hilo lilifanya jamii ionekane kwamba sasa hii si tumeisha, si tumefanyaje? Unaona, ndio hilo lilitupa ugumu katika shughuli.